Wangila.
Ah, vipi vipi?
Wapo man.
Kabraza vipi na niambie.
Alafu shemeji, habari yako?
Niko poa kabisa.
Uko salama?
Bana sie tumeamka salama labda ya kwako bwana.
Mimi niko.
Niambie.
Kuna kazi imetokea, sijui kama unaweza.
Ah, naweza bwana, kama kuna kamchongo bwana, mbona nikatae?
Sasa twende kabla wajae watu wajae.
Si ndio?
Hey.
Ni mchengo si ndio?
Si ndio?
Eh. Narudi. Eh, wacha nikagotee mtoto wangu bwana. Baki salama.
Sawa bye.
Sawa, mwambie naenda kumtafutia.
Wanaume bwana.
Ule mgani?
Timu wangu wa.
Ah, ule mmoja huyu.
Yule mmoja.
Twende basi. Sawa.
We kaka vipi? Bwana.
Huyu ni Wangila.
Siku hizi ameomoka. Pesa.
Da, kakangu ba.
Kazi.
Kazi imekuwa ngumu walai bwana.
Lanji wanatupa kidogo.
Bwana,
Juu hivi unakuja mapema una
gideri wanatupatia vichuko mbili mwanangu. Ina ni nini bwana? Pesa ni kidogo.
Acha.
Chitume bwana.
Ah, Wangila.
Chitume. Chitume.
Fanya kama wewe. Cheza kama wewe.
Nikuchezea si ndio?
Unachoni.
Sawa, wacha mimi.
Fanya hivyo, fanya hivyo, fanya hivyo,
Mwanaume bwana unashindwa.
Soma namba, soma namba. Shemeji.
Nimemsave hapo mume wangu.
Kuna jamaa hapa amenikrashia. Unaweza bonga naye? Bro, mimi nilikwambia bana, mimi mwenyewe ni fundi bwana. Mistari, mistari nimemrushia mtoto mpaka akakubali. Kakubali mtoto bwana.
Umesema aje?
Kakubali wewe bwana, wewe mwenyewe tu ukimkuta tena wewe mwambie ukweli bwana.
John na mboga si ndio?
Si ndio? Mimi ni mwenyewe ameshakubali bwana.
Sema tu, amekubali.
Amekubali bwana.
Kosi.
Wewe mwenyewe bwana, wewe mzito bwana.
Si ndio?
Eh? Kwanza amekwambia ati wewe mwenyewe ati ni handsome.
Ah. Nilijua.
Eh?
Nilijua. Hakuna mwenye anaweza nikataa.
Kabisa.
Hakuna.
Ai kakangu wewe bwana, waweza bwana.
Hey.
Wewe undugu bana unadumu, undugu unadumu au sio?
Wewe. Eh? Kabisa.
Eh. Kakangu tutachekia au sio?
Si mimi nifike.
Unafika nyumbani?
Eh, okay. Nioge sana ndo nimkute.
Sasa okay, wewe mfike bwana. Eh?
Sawa.
Chipige maji bwana. Ndugu yangu. Ai da.
Poa poa.
Safi sana. Ai, hii, mama yangu. Huyu bro angejua kitu yenye ameniambia. Ange
Na damu ya Yesu.
Ah, mchungaji.
Yes mama na mtutu.
Eh, Bwana asifiwe mchungaji.
Amen, amen.
Nilikuwa ndo natoka saa hii.
amen, mama. Aki.
Eh.
Ah, ni sawa tu leo Roho wa Bwana amenituma nije niwatembelee.
Oh.
Sasa lakini sasa hata wacha tu kwa sababu nimekupata hapa.
Asante sana Mungu.
Mahali popote Roho ya Bwana ako kila mahali.
Ah, Bwana shuka tu niombee mchungaji.
Asante sana mama wana Bututu.
Roho ya Bwana unajua akituma mtumishi kama mimi, lazima tukuzie neno ya Bwana kwanza.
Ndio.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 inasema na utapokea nguvu akisha kujia juu yako Roho Mtakatifu, nawe utakuwa malaika wa dunia nzima.
Asante, asante Yesu.
Sawa sawa. Basi hebu tuamini na tukaombe mama. Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako nikiamurisha nguvu zako zote siwe juu yangu. Ninaponena na mama huyu, nimnenee baraka katika boma lake, nimnenee ushindi.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Baba, naendelea kusema hivi, mimba za laana ambazo zinaonekana kwa boma hili zinazotokana na nyoyo na roho ambazo sio za kawaida, nazikemea zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Yes. Shindwe. Shindwe kwa damu ya Yesu. Jina la Yesu.
Na nenea mama huyu ushindi, na nenea ndoa yake baraka, na nataka roho wako awe mahala hapa siku zote milele na hata milele.
Ndiyo.
Tuseme amina.
Amen.
Asante sana mama, ubarikiwe.
Asante sana mchungaji.
Asante sana mama, asante, karibu.
Asante sana kwa maombi. Hey, nilijua tu mtu hawezi kosa kunifuata mpaka kwangu, mpaka wanaanza kuniroga. Yaani mchungaji ashajua kitambo ati mimba za uchawi. Hey, da.
Wah, hey. Mambo.
Wa.
Tangu tu ile siku tulikuwa nimekupata. Siku silali. Tatu kwa yako. Iko mapenzi nayo.
Sehemu ya
Eti wewe ndiye mtetezi wao? Basi simama mbali na kazi yetu, vinginevyo utakuja kujitia majaribuni.
na utoke mbele ya Mungu.
Mwanangu, tulia tuomba Mungu atakusaidia.
We. Yaani maneno ya Mungu inatokea wapi tena hapa? Alafu mkuje msaa vibwengo mnaleta hapa kwa nyumba.
We mzee naye kama uamini Mungu we basi mwenyewe.
Alafu hiyo maneno ya kwenda kwenda hatuwezi jua wachungaji vipi, nitakuja kusingua ujue. Mimi mwenyewe muuni.
We mambo ya asubuhi ni pombe tu. Yaani hata kwa hii nyumba.
Ati mimi nikasikia maneno ya hatuwezi jua ushirika hapa hivi.
Ah, we nawe, huyu babako naye hata sijui anakaa aje.
Nitakuja kuzaa misukula hapa hivi kwa hii bomangu au sio?
Sasa baba, kwenda kanisa na msukule
Hayo kelele.
We nawe hawezi hata takia mtoto wako mema.
Naongea na mwenye umbwa. Ah, wewe.
Sasa msikula ametokea wapi?
Shut up tu.
Ah, isindwe hiyo. Maana
hivi mama, baba ako sawa kweli?
babako huyu naye ni kuzingua tu. Kila asubuhi akitoka ni akirudi amelewa. Hata hawezi hata fanya hata kazi ya nyumbani.
Ila mama, inafaa tuende tutafute mchungaji. Juu hili tumbo, wa.
Oh, mwanangu, usijali. Mimi nitaita mchungaji. Hata leo amekuwa hapa asubuhi. Lakini usijali mwanangu.
Sawa mamangu.
Kwamba tu Mungu utakuwa sawa. Sawa mama, nakupenda.
Amina mama. Sawa mama.
Ah, mke wangu. Vipi?